Yeah.
You guy, hapo hivyo kananuka. Unashika mpaka karao.
Yeah.
Ofisa waambie ukweli.
Mm.
Mimi ni mwizi, si muuaji.
Mm.
You guy watolee OB, ngoja ni uangalie OB. Ngoja tuangalie OB. Hizi ni jina Gige. Gige si ni mwizi. Wewe. Niko unajua mpaka hao ndio walianza kuvunja hiyo raia huko kwa sela. Au utafanya tuchomwe huku ndani.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na kabla tuanze lazima tukuremind jo, najua Euros zishaisha, lakini bado ukitaka the best odds unazipata kwa linebet.com. Alafu time uendaga haraka jo, unacheki jo pale jo ni Premier League jo, unaiona?
Yeah. Mm.
Yeah, hapo ni Premier League jo, ishafika jo, iko nene.
Ni ma pre-season saa you guy.
Kashafika you guy. Hope bado ziko pale pale you guy. Coming back strong bado. Arteta anafanya mambo you guy.
Yeah. So guy, nini? Utakuwa tayari kuwekelea hapo linebet.com kuwekelea Chelsea? Unajua last season hii raia kuenekelea Chelsea.
Yes, of course.
You guy hata sasa haezi alionyesha video fulani ati ya coach wao. Ati hii raia iko serious.
Yeah, you guy.
Nikamwambia hakuna.
You guy.
Coach ako serious lakini ma players.
Yeah.
Akina Mudryk.
You guy ni akina Mudryk.
You guy.
Yeah.
You guy nilicheki.
Palmer ako fiti kidogo at least.
Yeah, Palmer anakuwaga. He deserves a better team.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Lakini mi naona like imeanza tena. The hope imerudi.
Yeah.
Ama Arteta anateta
Sahii tuko top of the table. Sinaanzaga na nini? Alphabetically, you guy.
Inaanza alphabetically you guy.
Alphabetically tuko hapo juu, tuko iko nene.
Haiko nene. Round hiyo tutafanya mablanda.
Yeah.
Okay.
Lakini vile tumesema for the best odds, unaingia hapo linebet.com, na pia usisahau ukitumia promo code IKONINI on your first deposit unapata 100% bonus.
Yeah. Yeah.
Hii bonus inakuja ikiwa tax free, na just in case kuwe na shida yote pia unaweza baki umereach out to support na watabaki wamekusort, si ndio?
Yeah.
So make sure umeingia kwa linebet.com, iko nene.
Eko nene.
Ekanene.
Na kama kawaida of course huanzaga na mental health era ya isiyo ya kawaida. You guy, what are you going through?
You guy. You guy jo nilikaliko kameninukia mbaya.
Wewe ndio ulifanya tukufanya part 2.
Part 2 hatukufanya you guy because before tufanye nishapigiwa simu na madha fulani Mkamba.
Mm.
Akatukaongea ongea you guy.
Yeah.
Nikapata mimi ndio main suspect.
Okay,
Yeah.
wacha tu refresh memory yako.
Mm.
Kila wase wajui ni ira ya tuko tumekaa hivi, tuko tayari kufanya part 2 ya the previous episode. Alafu call ikaingia.
Yeah.
Call ikiingia ikakuwa like, hey, habari? Na, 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 na. Alafu Rapture akahang up. Kwa kaa kidogo, call ikapigwa tena hakupick. Ikapigwa tena hakupick. Mpaka tukaanza kumuuliza, hey, like Rapture jo, kuna demu ulipatia ball.
Yeah, Joe. Like,
Kuna demu ulipatia ball ameamua ni aje. Alafu nasikia ni sauti ya demu. Ila ikatuambia ni wrong number. Kwanza hii ni wrong number gani hii?
that's the right number.
Eh.
You guy unajua vile nilichukua alianza kusema vitu sielewi. So mimi nikaassume ni wrong na. Vile kaliingia ingine nikachukua.
Sasa chukua tuanzie afresh.
Mm.
Kuna mtu ajui history yako.
You guy nilikwanza mi nipatia side yangu before nini. You guy si unajua nimekaa hapa. I think speaker phone yake imeniface jo. Nilisikia nakwambia. Nikajua hiyo nakwambia.
Si wrong number.
Si wrong number.
Yeah, it's the right number, wrong time.
Okay. Ama dem mwenyewe pia ndio wrong number. You can't mess with her. So, sir, tuanzishie fresh.
So sasa vile nilichukua hiyo simu nikaamua wacha nisikize huyo anasema nini. Ndio nikasikia vile alianza kuniambia unajua mimi naishi kwa hii plot na wewe. Nikasema plot gani? Na unajua kuna manguo imekuwa ikipotea huku juu na jina yako imekuwa ikitajwa sana.
Yeah.
You guys ikabidi nimwambie jina inatajwa na nani?
Hapo ni jina gani? Unajua kuna difference ya Francis na Rapture. Ni jina gani uko nafikiri kunatajwa?
You guy ni Francis.
Yeah.
Nikife.
Ukisikia Francis, ukisikia umati natumia your government names. You guy, uko almost kwenda kwa karao.
Yeah.
So apparently akaniambia kuna wizi inafanyika sana ya manguo za mraya na mimi ndo anga natoka unajua huyo wizi inafanyika usiku.
Mm.
Na mimi natoka magedha ya usiku kutoka saa 6 narudi kitu kama saa 10 hivi. Hey, you guys sasa ikabidi sana niende nikasikize kesi.
Kwenda kusikiza kesi. Uzuri keje iko na ka CCTV.
Mashtaka.
Nikabaki tu nimesema tu msemo ukweli. Msemo ukweli ni CCTV. And then hiyo time nilitoka kuishia, hiyo time wochi ya kuingia wera.
Yeah. 'Cause I think step una miss ni hii raya yako inatuambia by time kunatoka hapo kusema we ni suspect, kusema Wochi ndiye alikuwa nakupeana.
Wochi ndiye alikuwa ananipeana.
Nasema ni yeye.
Wochi ndiye alikuwa ameambia raya za kawaida.
I'll testify your honor.
Yeye pia unajua pia alivutiwa simu. Hakukuwa hiyo area.
Oh!
Alivutiwa simu kama mimi.
Ndio akakupeana.
So wote wawili.
Akasema kuna jamaa anaishi hapa na watoto wawili. Huyo jamaa nimeshangaa kazi yake sababu anatokanga saa 7 usiku na
Eh.
Yes, kwa hivyo you guy nikienda swali zote zilikuwa unaendanga wapi saa 7 usiku?
Eh.
Eh.
You guy unajua raya zikisema unatokanga saa 7 unarudi saa 8. Kwa raya kwanza vile hasira za nchi zimepanda. Iko unajua nilijua jua Wakenya wako na hasira you guy.
Hala.
Eh, eh.
Unajua kuna raya mpaka ilikuwa imenishika shati jo.
Ah.
Sema unaendaga wapi? Nikamwambia ngoja kwanza bwana, wacheni nilete baji ya kazi.
Wacha jokes.
Alafu, yeah.
Yeah?
Yes, king.
Yeah.
Chemi chemi za uongo.
Nongo. Alafu kitu inaka kumuincriminate zaidi ni when it's cold.
Yeah.
Unajua mse uvaa. Hata hiyo time tuko tunamwenjoy. Rapture hata kama mtu anafaa kucheki wardrobe, si uvae yote. Unajua sasa kama huyu kucheki kwa Tiplo, kama umevaa like sweta mbili, t-shirt nne.
Alafu bado mimi hujifunika na ile nini. Si nilikwambia, kuna time nilikwambia nataka kwenda kubai.
Na nguo zina lost.
Hiyo nini?
Ile ya kindauo, ile ya ndauo.
Scarf.
Sasa hiyo ndio alikuwa anasema, anatoka kama ako ready. Nikamwambia hapana, mimi nafanya shughuli ya usiku. So hiyo raia ilienda ikaangalia ma CCTV kiasi. Kulikuwa na giza nini huko ma area ya juu juu hakunanga stima. But waliweza kutell ni hiyo raia si ya kawaida because hata hiyo siku hakuja job.
Awochi.
Aju tulimtegea, tukamtegea, tukamtegea. Hakutokea.
Oh, hiyo na vile umesema hivi tu, you are opening some wounds that have never healed. Yeah, you get. Kuna time jo vile nilikujaga saa kwa hii like the block place na stay, eh? Siku za kwanza you guy nilikuwa niko na unajua saa nimehamia tu 'cause Zack ndiye alinionyesha like, hey, buda kuna space hapa, si ndio? So nisha get keja. You guy jo, viatu zishaoshwa nikaziweka pale nje usiku jo. Guy niliamka asubuhi niko na viatu walienda wapi? Wajua, viatu walienda wapi? Alafu the next thing ni, pia trousers wameenda wapi? You guy unajua suspect ilikuwa ni nani? Kawochi. Sa kitu kwa funny ni ye pia aliiba, alafu aka saa hakuwa na transport zote pamoja. The first thing alitransport ni viatu. So baadaye kwa ile the watchman den ndio tunaenda tunapata jo trouser jo iko hapo.
Oh, trouser yako.
Yeah, jo. The main suspect jo. Yeah, so I think saizi inafaa kwa tu main suspect ni Wochi jo.
Unajua mi nimekuwa nikiwatetea. Nimekuwa nikiwatetea sana hata hapa nikisema mawochi wanasafa jela bure jo. Kumbe pia wanachoma picha.
Yeah, au choma, au choma.
Wanachoma picha. That's why unapata crime ikifanyika, wochi ndio karau kujia makarau kujia tu wochi.
Yeah.
The first suspect unakuanga wapi security you guy.
Mm-hmm. Oh, yeah.
Yeah.
Because kuna raya mob sana za mawochi zinachoma manzi. Mawochi wanafaa kuwa na ka organization fulani.
Oh.
Ka union you guy. Raya moja yao ikipatikana imeiba, wanampeana.
Yeah.
Unajua wanasema mahali yuko kwa sababu atafanya mawochi wengi sana wablemiwe. Juu mawochi hublemiwa sana hata na raya za kawaida.
So at least saizi umeacha kwa main suspect, eh?
You guy imetulia. Raya ilienda missing. Haijawasha tenje tena, ni kama aliingia magizani. Sasa main suspect akisha come and then sasa wameangalia angalia wakaona kuna ukweli. Sasa hiyo raya sasa inadungiwa tena kuulizwa ni nani ndio una suspect.
Hiyo rai ilitucost a whole episode ya The
Yeah.
Jo. Raya sasa ilikuwa inapigiwa simu kuulizwa sasa nani ndio una suspect mwingi.
Weekend Update. Yeah,
Raya imekuwa mteja.
Oh, okay. 'Cause ilijua sasa mshajua ni nani.
Ilijua tushajua.
Alafu unadungwa simu na kata.
Kwanza hiyo kukata ilikuwa imenipeana. Kama singetoka hapa you guy, labda ningepata raya zinaningojea na mapanga hivi.
Walikuwa wamejaa mbaya.
Walikuwa wamejaa. Unajua apparently raya mob zinasema ni zile nguo mpya mpya hiyo. Ni selection.
Kamera.
Oh.
Unajua kamba umeanika nguo kama 5, you guy, unapata 2 zimetoka.
But hiyo raha ni sharp 'cause vile tu yeye amesema ni kamera. Utapata iko na kashop jo, kaka. Mehang Pale hapo najua ijuagi we imekuibia.
Eh.
So the next time unaenda inaanza kukuzia kitu yako.
Eh. Eh.
Hii imetoka nini? But still talking of mental health, of course, if there's someone pia amekuwa akigo through it ni mimi.
Yeah.
On Friday, last week Friday, of course the IG akaenda up ameresign. So vile aliresign, mi nikaambia raya jo hii ni progress jo.
Mm.
Kuambia raya jo ni progress, you guys, dudes have torn me a new one, you guy.
Mm. Mm.
Eh, yeah, najuanga the phrase they tear you a new asshole, you guy.
You guy.
Saizi niko na kundo mbili jo.
Mm.
They've torn me a new one. Raya zimejam na mimi.
Aha.
Hapo mi najua mi shida yangu aga ni raya iko nene.
Mm.
Mkileta ujinga jo naleta ujinga jo.
Mm.
So tumekuwa tukipelekana tu mbio na hizi raya.
Oh, nimeona mnazushiana na raya kwa ex you guy. Mnaletana juu mbaya.
Mpaka raya ziko like, Rapture, tell your friend, 'cause unajua hii raya, hii ni raya ile ya Ruto must go.
Mm. Eh.
Mi najua I don't care if he goes, you guy.
Eh?
I'm okay.
You guy, you guy mi ni raya kuinua ngumi juu ya hewa you guy.
Yeah, I don't care if he
Sababu kutoka nipigwe na hiyo tear gas ya black you guy. Eh.
You never been the same.
Eh, siku recover you guy. Siku recover. Eh, lakini manze hii raya jo ajipatie shughuli you guy. Mm.
Kitu nanibamba ni vile mna expect ati raya itaishia pahali. Hivi unajua, hivi unajua hii nini Rapture?
You guy raya inaenda jo. Ai. Eh? Eh?
Unachikia maboi wako in their 20s wakijipatia false hope ni poa. You guy uko in your 40s utachapwa na stroke, you guy.
You guy raya acha iende jo.
You guy utachapwa na stroke. Hii si ile age.
You guy raya itaenda, eh?
Hii si ile age ya kujinini na kujipatia nini.
Mm.
Ukitaka kujua vile age yetu ni tricky. Ruka tu juu ya hiyo kiti hii ni huko, alafu uone vile unaruka chini. Utaruka ukiwa careful.
Mm?
Hautaruka vile kitambo ulikuwa unaruka.
Eh? Eh.
Hata ruka kama mimi.
You guy uamini raya inaenda. Mi naamini 2025 tutakuwa na raya ingine.
Yeah.
Mm.
See, ira iko hapa mpaka 2027.
Mm? Mm? Mm.
Ikiendelea at this rate vile inabadilisha vitu, inaweza fika hata 2032.
Mm. Mm.
Na itafika 2032 juu ya raya kama mimi. Mimi ni ile raya mnajuaga jo siwezi pigia Ruto jo. Mimi naweza pigia raya.
Mm. Mm.
Ikiendelea kufanya hizi vitu inadu, cause inadu vitu zingine zile watu hawaoni, but mi naiona cause you guy mi nilionaga violence ya kina Uhuru jo na violence ya Kibaki.
Mm. Mhm.
Na hiyo kitu nashinda nikiambia wase, umse ama karao akienda jela ama karao 40 hao walidedisha wase, alafu patiane an independent police force.
Mm. Mm.
You guy mi nampigia kura hiyo time jo, 'cause sitaki raia ingine itakaa kunishtua ianze from scratch.
Hii 527 unatakiwa nayo ni
But si raia zinasemanga ati mi nikablo ati nini
527
Mm.
wase kitambo alikuwa nalipo 527 alafu mnapatiwa topic.
Mm. Mm.
So mnalipa 527 alafu mnaambua andikieni Thiongo must go. So unaambiwa Thiongo
Mm.
500.
from 527 shillings. Yeah, ilikuwa hiyo.
Oh, okay.
Si in reality ni songovo na ya kutoa.
Yeah.
Mm.
27 ya kutoa jo.
Eh, eh, eh.
Kukadondoa.
Yeah, 27 ya kutoa because wanajua you are not out there. So if you are a cheap dude, hautoi.
Eh.
Na kutumia hiyo 27 unaenda pale uko like mko na till number.
Mm.
Sawa, nipatie mafuta ya 527. Ile like zero nini.
Ai,
Yeah.
Yeah, so ndio kitu imekuwa ikihappen.
eh.
Bas sitaki kufanya rayas get all up in their feelings. I feel like saizi juu ya politics wasee wako in their feelings design.
Mm.
Watu wataki anything. So everything ira inadu ni mbaya. I'm not there to change you. Najua that's for Charlene to do. So acha tubonge juu ya vitu zingine.
Mm.
Ama vipi, si ndio?
Yeah.
Twende kazi.
Yes, so one of the stories of course tulikuwa tunafuatilia last week ilikuwa kuna raya fulani jo ilipelekwa Masai za Kigumo, ilifikishwa mpaka police station na ikafungiwa ndani. Hii raya ilikuwa murder suspect. Zile
Aina kila
Mm.
yeah, you ain't a killer or a murder suspect.
Mm.
Hii raya ilikuwa both a killer and a murder suspect.
Ena madasa.
Ah.
Okay.
So ishafikishwa jo pale Kigumo, alafu jo raya za Kigumo zikaamua jo we want instant justice, you guys.
Mm.
Inakaa raya za Kigumo ni raya za instant coffee na ile ingine itangwa ni ile mnapikanga hii ya Kichinese na kakaa spaghetti.
Mm. Mm.
Noodles, noodles.
Yeah, hizo noodles.
Noodles.
Indomie.
Indomie.
Mm.
Yeah.
Raya za Kigumo zikaamua zinataka Indomie jo. So zilitokea kwa nini? Kwa police station zikasema tupatieni ni Barabas, you guys.
Mm.
Tupatieni Barabas.
Mm.
Yeah.
Yeah. You get makarao alikataa, hii raya zikaanza kukurusha mawe mpaka eventually Barabas akapeanwa.
Eh.
So acha tuanze nawe Ian.
Eh.
What do you think ungekuwa Barabas uko huko ndani unasikia they want you? Ungeduaje?
You guys sahi ndio una try ku befriend makarao, you guys. 'Cause hakuna kitu mbaya kama mob.
Mm.
Mob unajua nini justice yao inakuanga tu swift and final.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na wanakuachanga tu hapo. So chenye nini psychology yao ikifikiria nini moja, stand moja ina flow nayo.
Mm.
So hapo tu jo ni kuambia tu nani karao.
Mm.
Unajua tu nyinyi kazi yenu ni kuprotect.
Mm.
Yeah. Serve and protect.
Ni kuchunga mali ya serikali.
Mimi ni mali ya serikali.
Mimi ni mali ya serikali sasa.
Ay, ay, ay.
Eh.
Ay, ay, ay.
Maintain law and order jo.
Eh.
Juu yenyewe pale pale unajua, pale unatoa all the proverbs.
'Cause kulikuwa na
Mm.
Yeah, so Mr. Rapture.
So unajua hata nini msee kwa mob utry kuita hata wasi anacheki kwa crowd.
Mm. Ah, wanaitaga.
Nani mwafu waambie.
Ah, ah.
Yeah, si unaona alituambiaga hiyo story.
Mwafu waambie.
Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa
Ah.
Domain.
Kafu.
Z. Oh, na pia nani Daddy Owen.
Ah.
Daddy Owen alikuwa anasema that's the most dangerous thing unaweza do.
Mm.
Raha na kujua ikianza kutandikwa mob justice afu utokee.
Mm.
Atukionaga unajifanyisha hujaiona.
Ah, ah.
'Cause raha itakuwa pale iko Rapture jo tuko na.
Mm. Ah.
Alafu ya hii raha inaweza kuwa tuko tunaiba nguo na wewe jo.
Ah. Mm.
Na umeniachia tu hivyo.
Eh.
Jo, so unafaa kujifanyisha ujui hiyo raya.
Ay, ay, ay. Eh, unajifanyisha.
'Cause raya ikikuita, raya saizi zimejam na kina Kithure Kindiki jo zinakuchenjia jo.
Ah. Ah. Ah.
Juu kama ni raia mtaa,
You guy unaweza pigwa mbaya. Mm.
ni raia inajua a lot of people in that area.
Mm.
So unajua sasa I think kwa nini sijui kwa nini hakutumia hiyo tactic. Kwa sababu hiyo ni the best thing ni ku create confusion.
Mm.
Wakamau. Unaita hata wa mother.
Aziba tuko I think walikuwa naijua jo.
Mm.
Unajua ni ile kikulacho kinguoni mwako jo.
Ah, ah. Eh, unajua madara, unajua pia crime.
Hizi raya jo.
Madara unajua si kama mwizi wa kawaida.
Yeah.
Eh, madara unajua raya zinajua umeua mtu jo. Eh. So hapo ndo ukisema unajua mtu, hakuna ati mliua naye.
Yeah.
Eh, unabaki tu solo.
Yeah.
Mm.
Ile mob justice unajua ni muliba pamoja.
Ah. And then niliona hiyo video jo wako ka Land Cruiser. Kalikuwa kamepigwa mamawe, ulikacheki?
Yeah.
Eh, kalikuwa kamepigwa alafu makara wote unajua walikuwa wamejifungia sana ndani ya station.
Yeah.
Eh, uko ndani wewe utafanya tu wewe hapa alafu raya ni kama imekata na karao. Iko sheria. Iko sheria Kenya. Hatuwezi kuchukua sheria mkononi. Raya imekata na ngongo ya karao.
Zile za Ruto.
Eh.
Kenya is a country governed by laws. Yeah, hiyo si time na mtu toaga hizo jo.
Yeah.
This is a country governed by laws.
Governed by laws.
Eh.
Eh.
Alikuwa amejifungia juu nilikuwa naangalia makarao, unaona makarao wote wako na hiyo raya ndani. Mm, si walikuwa huko ndani. Alafu raya sasa unajua huko Kigumo raya things zinajifunza kuprotest. So raya inatupa mawe and then inaiendea tena hiyo mawe tena. Inaenda inachukua hiyo.
Yeah. 'Cause watu walikuwa wamejaa.
Eh, ilikuwa
So try kumagine ni Barabas juu uko ndani. Juu unajua ni siku yako ya mwisho. Unajua utakuwa pale ukizibeg.
mm,
'Cause mimi naweza toa zile za ovyo, kuna pesa nakuaga nimeficha pahali.
eh,
Yeah.
Tena niwaonyeshe.
Kiniokoa leo, kesho nitakuonyesha pesa.
Niwaonyeshe.
eh, eh, mm, mm,
Eh. You guys jo baadaye. Ah, yeah. Place yote utakunaambia jo pesa iko Githurai you guys.
mm,
Unajua ukishafika Githurai utakuwa nataka kuniua. Nipelekeni kwa rais.
mm, mm.
Yeah, nipelekeni kwa rais.
Kwa rais.
Alisema waliouliwa wapelekwe huko. Sasa hiyo hujadedishwa.
Oh,
Eh,
Yeah, jo.
mimi ni extrajudicial.
eh.
Makarako, huu ni murder
Hapana.
Ay, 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 ay.
suspect. Uko z. Mi si murder suspect. Yeah.
You guy, but life inakuanga far.
Mazee, eh. But hizo raya za huko mm, mm,
Nishaichapia hii story eh. Kuna raia yenye mob ilisema wacha tusimue.
mm,
Damu yake isikie kwa mkono yetu you guy.
mm, mm.
Kusema wacha aende akanyangwe na stage coach.
Eh.
You guy alimwekelea hivi kwa baro akatake one step.
Ili resurrect, eh? Eh.
You guy alifunguka.
Eh, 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 eh,
Inaitwa nini?
Alikuwa amevuliwa nguo, you guy
eh,
Eh.
ameonwa wo.
eh,
Eh.
Akasema kama yataka sijui nini.
mm, eh.
Akamwambia akampeleka kwa baro.
Ai, ai, ai.
Eh.
Eh, eh,
Hamkuwa mnataka kama yake juu yenyu.
ah,
You guy, Kumbe yeye alikuwa na blood rush, you guy.
Kile Eh.
mm, ah, ah,
Ni adrenaline.
Eh, inaitwa adrenaline jo. Hiyo inakuwaga
Cheka.
mm,
ati adrenaline waga serious design. Hii time mnatandika hii raya inasikia uchungu, si ndio?
mm, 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 mm,
Alafu inakaa ina accept fate. Iko like, sasa leo ndio nitajua kama Yesu ni real ama zi.
Yeah.
mm,
Yeah.
The minute mmeacha ile adrenaline iko like iko nini?
mm, mm, mm.
It's time to run.
Yeah.
Sasa itakuwa trrr. Itaenda kusikia uchungu baadaye. Place itafika ndio itakuwa like, oh shit.
Eh, mm, mm, mm.
That was a good one.
Ah. Eh, serious. Sisha kutolea pia story ile raya yenye ilikuwa imefunikwa na mawe you guy.
Yeah.
Sha kutolea hiyo story.
Yeah.
Yeah.
Eh. Ule marehemu bado. Eh, kuna time alikuwa amefunikwa na mawe jo. Yaani raya zimetupa mawe, amepigwa mpaka zimemkava.
Ako buried.
Okay. Uliza rewind kidogo, maybe kuna raha imediscover iko nini leo.
Oh, kuna raia ilikuwa inaitwa Posh, ilikuwa inaitwa marehemu.
Haijui marehemu.
Hii raia ilikuwa survivor ya mob justice jo. Mpaka ilifika mahali watu wakaanza kusema, unajua ako na roho, ako na moyo tisa kama paka. Akufi bana. Kuna siku amepigwa huko, alikuwa amepigwa mob justice you guy.
Watu wakachua imededi.
Sasa hii time alipigwa mpaka mamawe zikamfunika you guy. Raia zikaanza, ai, huyo ameenda bwana. You guy, raia zikatake step back. Vile unasema tu. Raia zikatake back.
Before I attempt to make another step.
You guy. Walisikia ni kama mlipuko you guy. Mawe zili
He has risen.
You guy, badala watu wamfuate, waliepa. And then akaenda, kulikuwa na fence, and then hiyo fence ilikuwa na kashimo kadogo. Kashimo kadogo, akaenda kama ameingililia kwa hiyo shimo na akaishi. So raia ziko, huyu jamaa ametoshia kwa hii shimo. Mpaka watu wakasema hakuna haja ya kumkimbiza kama ametoshia kwa hii shimo. Ai, ai. Raia ilidisappear na ikadisappear na ikaenda kabisa.
Hawajaipatikana tena.
Ah, si eventually alidedi, si ndio?
Z.
Oh.
Eventually alidedi. Sina kwambia alidedi na limonia jo. Ilishtua raya mbaya.
Ski. Not mob just.
Ilishtua raya mpaka raya zikasema hapana. Vile Mungu amekupangia. Raya zilianza kusema kama Mungu amekupangia utakufa na limonia. Hata upigwe mob justice. Raya ilikuja kudedi na limonia you guys.
Nasikia hii raia inasema vitu zake. Unasema ati nilidedi na
Ilidedi na limonia.
limonia ni nini? Ikaje mara ya kwanza nimeisikia, nikasema ai, nimesikia vitu zangu.
You guy, hiyo ni kisapere.
Yeah.
Pneumonia na kisapere.
Ni limonia.
Pneumonia.
Oh.
Pneumonia.
Okay. Najua nashindwa ni aje.
Lakini sasa you guy, rapture ni pneumonia. Yeah, it's pneumonia.
Pneumonia. Ilidedi na pneumonia jo.
Eh. Oh, mimi nilikuwa nasikia.
Ilidedi na pneumonia. Ilikuja ikagonjeka.
Pneumonia.
Mm.
Ikapelekwa hosi, alikuwa na maalama.
Yeah.
Hata hiyo raya yako jana on Songo.
Mm.
Kwa tunabongana iliniuliza story ya raya vile ilitokaga mochari.
Oh, on Sando.
Na nikamwambia ni ukweli. Walitokaga mochari. Mpaka wakaanza kusema hiyo city mochari. Walianza kusema raya za mob justice watakuwa wanaziangalia you guy.
Mm.
Because walikuwa wanashtua raya. Walikuwa wanashtua raya. Mawochi walikuwa wameachaga job. Niko Mawochi walikuwa wameacha job.
Yeah.
Mawochi walikuwa jo maidha ya saa 7 unaona stima zimewashwa kwa mochari, unashindwa ni aje.
Yeah. Na raia iko ndedhe ndedhe.
Wochi amekaa nje amezima stima unaona pa.
Na mi nazima.
Eh.
Lazima.
Unajua kuna mlango ya mochari hapo kwa nyumba and then kuna gate. So raia inaenda kwa gate kwa nimeona ile stima imewaka na sijui nani, and then naona mlango imefunguka hiyo.
He has risen.
Yes, reason.
And then ila inaitwa Posh vile ilitokanga kwa mochari. Vile Ochi alitoka mbio, you guy ikaanza kumkimbiza.
Eh. Eh.
The story goes aliangusha ka radio you guy. Alikuwa anasikiza salamu tu mdogo mdogo.
Eh, ilikuwa those days, eh?
Those days za radio you guy, right? Iko tu radio mdogo mdogo.
Mm.
Yeah. Yeah, those were the good old days, man.
Alikuwa
Nakumbuka hizo siku zile like tulikuwa tunasikiza mpaka radio usiku jo.
Mm.
Unasikia like sasa yeah?
Popote pale anaposikiliza.
Yeah, Rapture unasikia hey, Waithera, kuna salamu zako kutoka kwa Ian Dedan.
Yeah.
Amesema bila wewe ni kama githeri bila mahindi.
Ujumbe.
Kadem kakosha. Nikaa kanacheza na kinembe joka kinini jo.
Eh, hiyo ni
Kanacheza.
Those were the good old days.
You guy unajua nakumbuka the first time niliendaga kwa Mbulu TV, hiyo time KBC.
Mm.
Ilikuwa ni ile time yenye wasi walikuwa wanabuy nini 5 bob. Hizo makaratasi za salamu.
Yeah.
Mm, mm,
Raia zilikuwa zinakuja kuzibuy 5 bob jo.
mm,
Kulikuwa na line jo.
Yeah, nakumbukaga hiyo design, eh.
Kulikuwa na line nje ya KBC.
mm,
Raia zilikuwa na pen. Patie kutuma salamu. Raia zinaandika.
mm.
And then sasa unajua tuko na mwafu mahali kaa Githare. And then namsalimia.
Yeah.
Mm.
Bado nakusalimia you guy.
Yeah, ni sifa kabisa. Alafu mapresenter wa KBC walikuwa kali kwa hiyo story. Walikuwa wanaichocha.
Walikuwa deadly kusoma.
No, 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 no. Akisalimia akisema kuwa ilikuwa kali kabisa. Ilikuwa kali.
Manze ilikuwa deadly. Alafu KBC ilitengeneza do hiyo time because hiyo kadi moja ilikuwa 5 bob.
Okay. So
And then ukishaibuy unaandika majina, ilikuwa na place kama 10 hivi.
mm, mm,
Ama 5. Kuna tu line.
So lazima uandike kwa hiyo line. So ulikuwa unapata raya za Western, you guy.
Alafu ilikuwa
Mm.
Imeforce jina kama tatu kwa line moja.
Yeah. Nini nini mwana wa sijui mwana wa ndugu ya.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa
Oh, mshaikotewa like any of you?
Yeah, zizi hatukuwa ni, lakini kuna tunasikiza. Unajua time hakukuwa na mafala. Kitu ilikamkuleta ufala in quotes Kenya ni KTN na Capital FM. Otherwise kuna time si wote tulikuwa mafala, you guy.
Mm.
Si wote tulikuwa tunapenda vitimbi, tulikuwa tunapendaga vioja, tulikuwa tunapenda kina tahamaki wrestling, you guy.
Yeah. Reso. Eh.
Hata you get hata Joy Bringers. TV ilikuwa Genonga vile TV ilikuwa rare mpaka ukisha kwa neighbor upate Joy Bringers kwa vile Yesu Kristo.
Ilikuwa
Cause unafurahia tu kuona aka kitu kanatoa picha.
Revival time.
Guy. Yeah, ilikuwa kuna tubamba sana.
Ilikuwa ina bamba, ilikuwa ina bamba mbaya sana. TV hiyo time ilikuwa kila kitu. Mimi nakumbuka mpaka advertisements nilikuwa najua zote mpaka chuo.
Good morning.
Hebu jitokeza wewe, hiyo ni kiwi.
Mm.
Najua zote zote ile ile ya
Ukiona kungele good morning.
What's so good about the morning?
kukohoa.
Yes, what's so good about
Mm.
Alafu ira ingine Ian Mbogo ndio ilikuwa kwa copycat.
Kit a copycat, yeah.
Yeah. So kulikuwa na hizo siku jo.
Mm. Na ile era ingine ya nini ya hii machani umetoa wapi?
Yeah.
Kuna like ina jam.
Yeah.
Nenda ukanunue kijui ketepa sijui nini.
Na Oti kijana wangu, you guy. Oti kijana.
Haya, bao mbili tena za kichwa eh.
Oti kijana wangu.
Eh.
Ati Messi anaenda kucheza bola, anaanza kumuona kichwa anakaa chini kwa uwanja. You guy, tulikuwa tunaenjoyiwa. Ati anapatiwa pasa anajishika hivi ati ah. And then zile za opponent hazifungi.
You get any fair play. FIFA fair play, you guys.
You guy. And then immediately hiyo raia inampatia dawa and then anafunga tena immediately.
Na head one. Ati baba ninafungwa na kichwa tu.
Eh.
Yeah.
Lakini kama kuna advert umenikumbusha ilikuwa inanikatia you guy. Ni ile ya chipsi, ile ya mafuta ya chapo jo.
Yeah, nakunga chips jo.
Ike chipsi chipsi chipsi.
Chips ilienda wapi?
Ile ebogoya.
Jo, mafuta ilienda wapi?
Kuna mjaga alikuwa ebogoya, ebogoya sijui. You guy sasa hiyo ni kaugali jo. Unajua ilikuwa ina come time ya reso.
Na sasa hiyo chipo kupata ilikuwa ngumu.
Time ya reso kulikuwa na hiyo mafuta ya Elianto, kulikuwa na hiyo, kulikuwa na fala fulani na dance kama computer na hiyo nini, hiyo advert ya nini, ya Paka Power na hiyo chips hicho. Chips ilikuwa ina come before Undertaker akam. Alafu ni ya kupika chapo tu.
Si unakumbuka, 'cause vile umeisema.
Watu marugagĩra cabaci nene ama tomajogo.
Ah, eh?
So
Tomato wa jogo,
ilikuwa ari
Manze ilikuwa
Oh.
akoma pa.
inaudhi sababu hiyo dish hiyo time ilikuwa ipatika.
Chapo ilikuwa tunaipatia heshima. Si kaa siku hizi.
So ukiona jo nilikuwa nasikia tamu moja si ya kawaida.
Moi alikuwa afanya kwa tunaheshimu chapo.
Yeah.
Mtu alikamkosea chapo heshima ni nani? Kibaki jo.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa siku hizi hata bei ya unga ya chapo na sembe si ndio the same basically.
Ziko the same, ziko the same. Hata kuna time ilikuwa cheaper.
Kitambo ilikuwa ile ni special jo, ikiletwa. Hata mtu akinusa chapo kwenyu tu.
Hadi mnakosana.
Yeah, jo, ilikuwa like ilikuwa special kabisa. Siku hizi chapo is just
Ilikuwa ni serious. Kwanza mother alikuwa anatengeneza zile za Yesu. Sijui mother yenyewe alikuwa anatengenezaje. Mother alikuwa anatengeneza moja nono, you guy. Nono vile inafaa jo.
No.
Imenyonya mafuta, you guy. Eh?
Ya nguruwe.
Eh, jo, chapo nono.
Poverty ya gwan. Guy najua kwako ilikuwa poverty ya gwan jo.
You guy, ilikuwa poverty ya gwan. Moja imenitosha. Sikuwa nakula mbili, moja tu.
But sasa tukigo back to Barabbas jo, you guy. Hapo hawakumfanyia vizuri. Kwa si walimpeana?
Mm.
Eh, walimpeana makarao.
Yeah.
Walimpeana hiyo.
Yeah, because mimi nikipeana hiyo time, mtajua mimi si atheist. Nakuwa mimi vile mniacha ni yeye kufe.
Eh.
Utaniona kwa ndoto.
Eh.
Kesho utaniona kwa ndoto. Yeah. Kesho utaniona kwa ndoto. Alafu siku ya Alhamisi utaniona nikiwa uchi na bibi yako.
Eh.
Sasa nipeane.
Eh.
Hapo ja mind waga such a terrible thing.
Ay, ay, ay. Eh.
Yeah.
Raiki kuenjoy hivyo unaanza kuiona.
Mm.
Na sasa hiyo haiko. Jaga like your imagination takes you wherever you want to go.
Yeah.
Hiyo iko poa kupatia hiyo raya. But sioni vile ingeokolewa.
Lakini unajua ilibidi sababu walikuwa wameharibu nini? Walikuwa wameharibu magari. Sababu niliona hiyo moja imepigwa kabisa and then kulikuwa na ingine hii side. So wakaanza kustone gari ingine iko hii side. Eh, wakaanza kustone gari ingine iko hii side. Na unajua vile nini sheria za makarau kuwa. Sheria za makarau kuwa kakinuka, you guy unapeanwa tu.
Oh.
Hata kuja kukubama nayo Land Cruiser and then raia zianze, tutachoma hiyo gari. You guy wana, usiingie ndani, hebu toka kwa gari. You guy wanakusarea hapo hivyo.
Mm. Mm.
Nasema hatuwezi guza mob justice. So
Alafu najua ile raini za kukoti ile ya raya zikisema ati the power belongs to the people and they shall do what according to the constitution. Hiyo kitu inakuwaga nini?
Oh,
The power belongs to the people.
Oh, niliona hiyo vida.
the people may.
Hiyo
Yeah. Acha nitafute hiyo shit.
Mandatory.
You guys unza patiwa hiyo.
May.
Niliona raya zikijoke about hiyo kitu, sijui ni the first sentence kwa constitution, eh?
Niyo raya. The people may. Optional.
Optional.
The people shall.
Me.
Acha nione jo.
Shall. Mandatory.
You guys inasemanga hivi, eh? All sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this constitution. The people may exercise their sovereign power either directly or through democratically elected representatives. So jora na kukujia either directly. You guys ngumi ni directly you. Aje hivyo?
Alafu unajua hiyo story.
Yeah, jo.
Mm.
Unajua sela kunaga mtu mmoja. Sela unajua kuna kwa na raya mob.
Mm. Mm.
So niko sure vile wase wali manage kufika kwa mlango. Hao madingo wengine unajua lazima wangepeana hiyo raya.
On sports. Bet on sports with Line Bets.
Sio mimi, goja, mimi ni mwizi wa kuku. Huyu ndio muuaji. Msiniue. Wacheni niseme nilikuwa nimeenda kwa Baba Mwagi nikavuja kuku. Lakini hiyo ni kitu naweza lipa. Huyu ndio mnataka. Tunasikia kuvunja hizo raya zingine. Na seli ilikuwa imejaa. So
Lakini hii time ya kuconfess ni mbaya. So, mimi ni mnajisi. Kinajisi na kuua is the same. Sasa inabidi ujitetee. Mimi ni mnajisi wa wanyama. Bestiality.
You guy, hapo hivyo kananuka. Unashika mpaka karao. Ofisa waambie ukweli.
Mm.
Mimi ni mwizi, si muuaji.
Mm.
You guy watolee OB, ngoja ni uangalie OB. Ngoja tuangalie OB. Hizi ni jina Gige. Gige si ni mwizi. Wewe. Niko unajua mpaka hao ndio walianza kuvunja hiyo raya huko kwa sela. Au utafanya tuchomwe huku ndani. Unajua by the time hizo raya zinaingia, Madingo wenzake walikuwa washaanza kumpiga.
Yeah.
Mm.
Tumeanza kumpiga, huyu tutaua huku ndani.
Tapatia maiti, eh?
Ige juu hapo hivyo mkiwa madingo hapo ndani na mkose kujitetea, nyi wote mna dedi. Hizo raya zilikuwa na hasira, unaweza sikia mmeanza kupigwa mamawe pia nyi mdedi.
But inafanya nafikiria sana juu ya kuna crimes zingine ukifanya Kenya ujipendi. Kwa saizi raya ziko na hasira jo you guy. Saizi hata kuassociate na mwizi ni riski. Like raya ziko na hasira ingine.
Mm. Mm.
The fact haziwezi fikia politician, wewe ndio zinaweza kufikia. Cheki majuzi ile ilikuwa kwa ma3 msee amedrive gari vibaya. Alafu raya zinamtolea. Kwanza ilikuwa dem. Ati Ruto atatukula akili na wewe pia wewe utukule akili. Hiyo ukishasikia hiyo Ruto atatukula akili.
Yeah.
Inabidi utulie jo.
Mm. Sasa tu kuovercharge kitu jo. Yeah. Kuovercharge. Juu last week nakumbuka kuna time kumekuwa na a bit of drizzles, eh? Unajua nani au hike fare. Eh. Ati hiyo jam, sijui wapi hiyo jam. Rail ilikuwa ishaingia kwa Google Map jo. Niko like kwa mahali unatuambia kuna jam, hakuna jam.
Haraka haraka tu.
Unajua sasa hizo mat zetu kama zimeingia hizi side za nini, hazitoka side za West. Sasa unajua ukitaka kupandisha fare anasema yani jam huyo mani. Ikana. Unajua inakuwaga ite. Unasikia, ikana, raia iko ishatoa nini traffic jo. Na ni live. Naambia sasa ukiona red, red ni kubaya. Unaona red hapa?
Raya gozi.
Guy jo ali reject hiyo nini yake jo.
So mkaenda mkilipa 80 bado.
Of course, yeah.
Oh, kaite. Okay. And talking of watu kulipa ama people paying the price.
Yeah.
Ma CS walienda wamechujwa. So Mr. Ian, unachekiaje story? Where did the news find you? Ma CS kuchujwa.
You guy, news ni find tu live you guy, cause nilikuwa nimengoja hiyo nini address yake walikuwa wameweka 2 p.m., si ndio? Alafu akasema it's been delayed.
Yes.
One more hour. Hiyo time hatukuwa na recording. One more hour. Nikasema ni sawa tu, mimi nitangoja hii raya. Si ni 3. Okay.
Of course, Osama alikuwa amesema like kuna watu wanaweza enda. But hata ukisikia hivyo uko like mi kwa the most nilikuwa nangoja ni rotation. Ile raya ilikuwa iwa sacrifice jo. Maybe ile the big news nilikuwa nangoja ni Linturi akuwe
Yes.
Akuwe fired, yeah.
fired. Hata wengine mi sikuwa naona nini. Sikuwa naona wakihold water fulani sana na raya. Yuke akabonga, akaanza kutaja sijui constitution, ehe, things will change na nini.
Yes.
Na akasema sasa akaenda pale kwa all nini amezidismiss you guy. Ka like unajua sasa akiongea kitu kwa like amenipita ama sasa niko nangoja kale ka unajua pia wase wa media anauliza nanga amesema nini, alafu unaona breaking news. Break nini's cabinet. Nikaona pia of course Mudavadi akasalia pale. Yeah.
Yeah. Mudavadi ali.
Yeah.
Eh.
Alafu umecheki jo ma memes jo zina go round jo.
Eh.
Yeah.
Mudavadi ilikuwa funny. Ilikuwa jo ni ile ya ile show ilikuwa inaitwa Cleveland show ama.
The Cleveland.
Yeah jo.
Yeah, anafana hiyo raya.
Kabuda fulani jo kameshikilia jo dem kakuwa like tumeponea.
Ati tume survive.
Babe tumeponea. Ila yao unajua imekuwa cabinet since 1988.
Eh, Mudavadi.
You unajua hiyo? Yeah.
Eh, nilisikia manzee hii raya kutoka sijui akiwa 20s. Aliingia akiwa 20s.
Budaki alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa aitwa Moses, you guy.
Budaki ndiye alikuwa Moses Mudavadi.
Moses Mudavadi, yeah.
Huu ni Masika.
Musalia.
Huu ni Musali.
Salia Mudavadi.
Oh.
Ma DVD you got.
Ma DVD you guy.
Na ma DVD.
Yeah.
So time ya NASA ndio aliuma nje. Ndio alikuwa na look lost, eh?
Eh, hii ni raya vile waga anachongolewa ndio waga tu ni ukweli.
Acha tuone budake.
Wanga anazusha kitu kama one year ukiwa saa ya campaign. Nasao! And then akishaingia kwa gavana.
Yeah, 'cause hata nakumbuka jo. Iya najua juu hii story 'cause iya ni a young dude. So Moses Mudavadi alidedi 1989. So Musalia alipatiwa job juu budake amededi. Si ilikuwa kitu kaa hiyo? Ilikuwa reward jo. Kutoka kwa Moi jo.
Moi ndiye alikuwa nini?
Yeah jo. Yeah, so iraina imekuwa nini since 1989.
You guys unakumbuka hii time siasa zote zilikuwa ni za inheritance. Ukidedi mtoi wako anachukua.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka pia kuna raia ilikuwa inaitwa sijui ni ilikuwa inaitwa Bonaya Godana. Aliondokea jo, mama akachukua jo.
Yeah.
Yani wote walikuwaga hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kuna maspouse hata si huu nani wa ni hii ase wenye walidai na hiyo crash ya 206. Kuna raya fulani ya Nakuru, kuna MP fulani wa Nakuru alipass. Wife yake ndio ikabidi ameingia in his shoes.
Walikuwa nani?
Si hata hizi raya zingine za nyaga nyaga nyaga.
Nyaga nyaga.
Nyaga kama kuna watu Nahashon sijui nani.
Norman Nyaga, nani mwingine Nyaga? Ule mwenye alikuwa Pentagon hata sikumbuki anaitwaje.
Yeah, kulikuwa na Jeremiah.
Huyo pia alikuwa Nyaga.
Kulikuwa na Jeremiah, kulikuwa na huyo alikuwa Pentagon, kulikuwa na nani?
Jeremiah.
Oh, ndio Jeremiah.
Si ndio Jeremiah?
Huh?
Norman ni ule mwenye alitoanga Chrome pale round you guys. Sitakuja kumsahau.
The Nyagas, nakumbukaga hiyo. Alikuwa MP wa Makadara huyo, yule alitoka Chrome, si ndio?
You guy alitoaga Chrome jo. Mtu aligusa tena pa you guy tulie.
Alikuwa ni Makadara MP yuga. Nakumbuka, acha niangalie.
Nahashon ni nani? Ni ule mwenye alitumia pesa ya CDF akabuyia raya za hiyo constituency yake nini?
Ka TV.
DVD
Oh, ka DVD. Anakumbuka ilikuwa DVD. DVD player.
DVD player.
Ya 3,000.
Yeah.
Huwa majuzi ni Joe. Joe Nyaga ndiye alikuwa Pentagon. Joe Nyaga ndiye alikuwa Budajeri.
Oh.
Nakumbuka?
Yeah.
Yeah. Alafu kuna hii raya ingine ilikuwa inaitwa nani jo?
Kuna saa senior jo. Saa sijui, I think Jeremiah is the senior. Yeah. Ndio aliza Nahashon.
Kwa zungine alikuwa mthin. Huwa Chrome. Alikuwa na Hashon.
Nahashon, eh.
Nahashon ni ule alikuwa ana meno.
Oh.
Nahashon you guy.
Alikuwa ana meno, alikuwa anakaa tu gangster.
Wacha nione jo na Hashon Nyaga.
Alikuwa ana meno. Sasa haya.
Nakumbuka kama ameshikilia ka DVD jo. Akasema sasa hii raya zangu.
Manze walikuwa na madharau.
Hii raya zangu nimeona.
Walikuwa na madharau ingine si ya kawaida. Hiyo time siasa ilikuwa tu ni kuachiana, unaachia bro. So Mudavadi ako na bahati. Juu ya sioni kama ataachia mtoi hicho.
Sinira, hii ndio ilikuwa ya Makadara jo.
Ndio hiyo raha you guy.
Hii ilikuwa ya Makadara jo. Na hii onyesha jo, hiyo iko hapo chini jo.
Ilikuwa haina meno jo.
Ndio. Ndio raya.
Ilikuwa haina meno jo. Wote walikuwa ni mabro.
Yeah.
Yeah.
Na walikuwa successful karibu wote 'cause hapa na chiki moja alikuwa na work CBK, yeah?
Wote ni wote.
Alikuwa na work CBK jo, walikuwa ni raya zisizo za kawaida you guy. Hakukuwa na thug rock kwa hiyo familia jo.
Wote walikuwa wamekafunga.
Alikuwa ex CBK governor.
Ex-CBK governor nani Nyaga, Norman Nyaga.
Mm.
Yes.
Mm. No, Norman. Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Huyo ndio Norman.
Mm.
Huyo mwingine si Norman, huyo nini?
Ilikuwa ni ex, wacha ni cheki juu. Former Central Bank governor ni Nahashon Nyaga.
Mm.
Mm.
So Nahashon ndiye alikuwa Central Bank.
Mm.
Okay.
Yeah.
Mm.
Ira haikuwa na meno, ilikuwa inaitwa nani jo?
Huyo ndio Norman, you guy.
Hiyo ndio ilikuwa Norman.
Ah.
Mm.
Hakuwa anataka Norman.
Mm.
Yeah.
Ah.
Ama Norman wants it with me, you guy.
Ah. Ah.
Yeah.
Tulikuwa raya zilikuwa zimejaribu kuprotest.
Yeah, ni Norman.
Zilikuwa unajua sisi tulikuwa tumejaribu hizo ujenzi sasa zile Raya ilitoka na club. Mnataka aje? Mnataka namna gani?
I let it ring, eh? Yeah. Oh, yeah, but yeah. I let it whistle.
Eh? Eh. You guy, hiyo time juu hizi raya zilikuwa mamafia.
Yeah, jo.
Ndio na imedu kaka.
Mm.
Tua.
Oh, ilikuwa Norman Nyaga was a member of parliament for Kamkunji.
But
Mi nilikuwa naifind, nilikuwa naandika Makadara, ilikuwa Kamkunji jo.
Mm. Mm. Eh, nikamkunji.
mm.
Yeah, ilikuwa hizo side.
Huh?
Mwenje ndio alidu.
Mm?
Kuna kitu unaniambia Mwenje alidu.
Mwenje alikuwa wadi.
Eh, Mwenje pia niliona naona raya hapa ndani.
Eh, Mwenje. Mm.
Eh.
Mwenje alikuwa anaona naona raya. Unakumbuka hiyo raya, you guy? Eh, unajua ma MP wa kitambo walikuwa ni kama gangster jo.
Mm.
Eh.
Mm.
Wanatembea na chrome, wako hizo ndio raya zilikuwa na goons.
Mm.
Wacha hizi raya za sahii.
You guys
Juu Mwenje jo, raya za Dandora jo. Na vile Dandora kuna raya mang'aa. Zilikuwa zimeshindwa na kumvunja.
Yeah, you guys kitu nachoma jo.
Eh.
Hii raya bado iko jo.
Mm.
Norman Nyaga.
Eh.
Mm.
Kwa sababu unajua ukienda kwa Wikipedia ndio mtu jua ya kara imededi.
Oh, bado hajadedi.
Kama iko.
Unajua mtu juaje? Yeah.
Nani ali John alipass.
Eh.
Yeah?
Mm.
Unajua mtu juaje?
Eh, eh.
Mm.
Mm.
Ni is na was hivi.
Mm.
Yeah. So nimeenda hapo Norman Nyaga.
Eh?
Sikia hiyo?
Mm.
Born September 15, 1950, is son of Jeremiah Nyaga.
Mm. Is. The word is. Is.
Yeah.
Mm.
Lakini hiyo ingine inakuwaga worse.
Mm.
Gone.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Mm.
So ni hizi raya kabisa, and brother to former presidential candidate Joseph Nyaga.
Mm. Mm.
Mm.
Ukifinya Joseph Nyaga uende kwa Joseph Nyaga utacheki itakuwa worse.
Okay.
Mm.
So Joseph William Thiga Nyaga 1948 to 11/22 was
Mm.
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 Kenyan politician nini. So hivyo ndio mtu juaga jo.
Mm.
Okay.
Is na was you guy.
Oh, Norman bado yuko.
Mm.
Oh.
So raya ikitaka kufuck na wewe inaenda hapo inaandika story zako.
Mm.
But raya imeandika Macarius Onyango Ouma was
Eh? Wow.
Yeah.
a Kenyan podcaster till he went online and said Ruto was doing good things.
Eh?
Then he was.
Mm. Mm.
Kuna kwaga na hiyo je.
Ah,
Yeah, raia tumiaga was na is.
'Cause umecheki nini? Nini?
lakini walikuwa mabro successful.
Mm.
Lazima tu walikuwa mabro successful manze.
Yeah, walikuwa
Hiyo time wale wanasiasa wote walikuwa hiyo time walikuwa na bahati. Unacheki mpaka akina Rao, brother yake alikuwa MP, ye ni MP,
Mm.
Yeah.
and then Mbuyu bado alikuwa mwanasiasa.
Yeah.
Akina Unye ndio
Moise pia. Gideon sijui nani nani nani.
Lakini Moi alikuwa anachoma.
Mm.
Jonathan unajua alikuwa ameamua kudedia kwa road jo.
Mm.
Alikuwa anaenda na saa 4.
Mm.
Sio alikuwa anaenda na saa 4?
Mm.
Nano?
Jonathan.
Mm.
Si Jonathan, alafu si
Unajua tukiwa watu ilikuwa tunashindwa, ila hiyo ogopi kudedia kwa accident hivi.
na pia ilikuwa mnajisi pia jo.
Oh.
Mm.
Hiyo si ndio linajisi ginani jo.
Oh, huyo Jonathan.
Julie Ward.
Mm.
Oh, eh.
Ilinajisi Julie Ward na ikamdedisha jo kwa forest jo.
Mm. Yeah.
Ay, ay, ay.
Mm.
Ilitrai kumuomba nini akakataa.
Mm.
Alafu unajua iko inaamini jo. Iko zile za unakataa kunipatia hii kitu. Kwani kichwa yako ni mbaya?
Mm.
Mm. Nao ndio wenye rungu.
Yeah, sikia hiyo ati ende mwenye rungu. Yeah. So kwanza tumefika hapa kwa kina Nahashon aje jo.
Eh?
Hata ndio nimeshindwa. Watu tuko tunabonga juu ya ma CS.
Na hasha nilikuwa na lakini unaona like vile Wikipedia ukibonga about it ni unforgiving.
Masiasa. Mm.
By the time Masies walikuwa na wana issue, the acceptance of dismissal, you guy.
Mm.
Raia kuisha nini?
Mm.
Former.
Mm.
Nakumbuka
Watu walikuwa washa change.
Yeah.
nani akiissue message yake anaambiwa, hey, ati kimbia pale, hebu kimbia pale Wikipedia alafu onge.
Mm. Mm.
Immediately.
Eh, nilicheki baka kwa mtandao walikuwa wanaambiwa
Immediately.
Na kuna raia waga idol mbaya.
change. Mm.
Immediately. Nani
Unajua ile like kuna raia nika waga zinashindana nani ata update.
Mm.
Kwa sababu Wikipedia mtu yote hu update. Unajua hivyo?
Yeah.
Tulijipataje kwa hizi stories za Manyagas?
Maybe uliuliza where I was when I first received the news.
Yes.
Cabinet imekuwa dissolved.
Ulikuwa wapi?
Yeah, of course nilikuwa kejani, of course,
Ukishiriki.
after kushiriki.
Okay.
So
Tafuta watoto na hii economy hiki.
nilikuwa na post nut clarity.
PNC.
I was ready for the news. Yeah, of course niliget you guys live and direct. And of course Ruto siku hizi ako peke yake. He looks lonely, you guy. Anatokea tu pale, anasoma vitu zake, ana quote constitution, anasema, alafu afunga ka. Hata hakuna questions, the media accept any questions. Ni ile na afunga tu.
Anafunga,
So hii ya cabinet kuna by the time anafika pale mlango zinakuanga zishafunguliwa. Okay. I think Zara ya moja ilikuwa imesahau juu. Yeye ndio alienda na kufungua hiyo mlango.
Walikuwa hawajamfungulia?
Hajamfungulia juu.
Ai, kwani wameanza kumdharau aje jo?
Check your clip. Check your clip.
Wameanza kumdharau na bado ni Orezo.
Nani? Yeah. Ruto.
Yeah.
Yeah, wako wamemfungulia. But hiyo walk yake jo alikuwa anakaa sad.
That's the second time, yeah.
Alikuwa yeah, but he's going through it, you guy. He's going.
Anakapitia, you guy anakapitia. And then sasa unajua watu walikuwa wanangojea kuona because watu walikuwa wanajua atavuta wasee wera, but watu wengi walikuwa wanafikiria atataja raya zingine.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanafikiria atataja raya zingine. So walikuwa wanangoja kuona atataja raya gani. But kulingana na nduru za kuaminika, raya mob zinasema ati unajua kila mtu ampigiwa simu amekataa. Ulisikia rumor si guy?
Tunakwambia raya zinaongea mavi.
You guys, mi nilikuwa naona ya kwa hoteli. Unajua kitu kama hiyo mimi nataka kuona ya kwa hoteli.
Mi guy mimi.
Raya zinasema hapana, hakuna Mkenya anataka kazi. Kuna mwingine hata mpatiwa defense akasema hiyo kazi kaa nayo.
Guys, mimi nipewe. Mimi wacha nichukue hiyo opportunity niseme Ruto tayari wanasema umenilipa na hujanilipa.
Eh?
Mimi kuna kazi moja naweza fanya vizuri kabisa na ni kazi ya Ababu na Mwamba. Hiyo ni ilikuwa ni Ministry of Youth Affairs and Culture. Naweza fanya kazi mzuri sana. Sababu pia ikikuja tu mambo ya budalangi ya wetness, wasichana wananijua. Ige kazi ya Ababu naweza fanya je.
Ah, yeah.
Hiyo kazi cause idea za kipumbavu ni zi. Mimi nakaa chini tu na Degwa. Pita Degwa namwambia nataka internet speed mzuri. Na nakaa chini na Airtel the same, nakaa chini na nini. Patia say faster internet. Watu watajisort hapa nje.
Watu watajisort, watu watajisort.
Unajua hivyo?
Lakini tunangojea anemio ingine.
Yeah.
Sasa sijaribu kujikaranga you guy.
But
Asijaribu kujikaranga jo.
cause ina nikumbusha vile kwa tunabonga juu ya mamemes niliona. Ingine pia nilifind ikiwa funny ni huko media anaitwa Justin Wanda. Aliandika ati the next roads and transport CS should love pedestrians. Hii maneno ya kuwa one with the fence and drainage ishe. Kwa fence. Hakuna Kenya tu respectiki pedestrians ike.
Yeah.
Kala kuwaga jo ni hivyo jo. Yeah, pale una nini? Alafu kitu kingine pia moja pia ilikuwa funny ilikuwa ya Dr. Kingori. Ati Murkomen resigned as a senator to be the CS for transport only for the president to show him the highway.
Yeah, yeah. Hit the freeway.
Guy jo. Yeah, jo.
Murkomen ndiye amemezeshia ma CS karibu wote. Yeye peke yake. Because the moment alianza kusema ati weakness yangu ni good watches, you guy, iliuma wengi.
Yo inauma wengi jo, you guy. We all have our weaknesses, especially ukiwa tax nini.
Hey.
Jo, hata mi hapa mnanisikiaga vile niko Oled, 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 nipigiwe na Ruto. Niko like, who is this? William Samoei Ruto. Is this Makarios? Oh, niko yes. We want you to be the minister for podcasting. Niko okay, thank you sir. Cheki, do you have any weaknesses? No.
You already know.
Cheki, you see? Yeah, just my love for Jesus Christ. You get hapo hautaisikia jina Holland because lazima ujue raya zitaassume umeiba do yazo ndio nadu hiyo story, so lazima ukue rada
The scripture is your weakness. Yeah.
Si uliona raya za Marakwet vile zilisema?
weaknesses zako.
Huko cheki raya za Marakwet.
Zilisema?
You guys zilifurahi. Zilifurahi mbaya. Murkomen amekuwa na madharau sana. Anasema weakness ni kiatu ya bei kali. Mbona hakuwa na weakness ile siku alikuwa na pesa? Itakuwa aje unapata weakness saa zile umepata pesa? You guys zilizusha. Apparently ni kama alikuwa anaonyesha raya za huko Marakwet madharau.
Yeah.
You guy. Jota nimeona vile alitolewa. Ulicheki kuna raya zilikata keki?
Yeah. Oh.
You guy, watu walibai keki.
But Hiyo raya lakini ilikuwa na madharau.
Watu walibai keki wakakata kucelebrate ila ya kuvutwa job.
Mm. Mm.
Na si ati ni region ingine, Rift Valley you guy.
Uko kwake. So okay, lakini wacha tutacheki hiyo story yake. So nilikuwa na go through hizi ma memes niliona zilikuwa funny sana. Kulikuwa na gani tena jo? Kulikuwa na hii clip moja. Oh, of course kulikuwa na ira yetu ya kawaida jo, nani anaita Aisha Jumwa alirelease statement.
Mm. Aisha.
It's with such an honor.
Mm.
It was such an honor to serve as a cabinet secretary, blah, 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 blah. I'm glad that I got the opportunity. Thank you, Mr. President, and I wish you well. Kuna raia inajitanga Rapture the Scientist, aka I am Rapture, ikamwandikia anza kufinya kompyuta.
Eh.
Guy jo, hii freedom of expression yetu inakuwa misused sana jo.
You guy. Unajua si tuliambiwa tufinye kompyuta tupate dola.
Hata cheki kwa comments kuna raia imekuandikia itoe dola.
You guy, hiyo statement Gen Z waliona ni kama Ruto amewatusi.
Je.
Finya kompyuta ito.
Alafu of course pia jo kale kamadha jo raya ziliamua kali release statement yake.
Ai, ai, ai. Kagani kale bore.
Bore. So Bore ali release statement jo akisema vile sijui yuko happy and what what what.
Mm.
Ilikuwa I'm truly grateful for the opportunity to serve Kenyans, blah blah blah. Then raya inajita Lightskin ikamwandika this you. Unajua this you ilikuwa nini?
Mm.
Kuna time jo raya imetumia Florence Bore a message. Unajua vile raya forget number. Unajua vile ali reply, endelea na kelele, mimi niko job.
Mm.
At the end of the month I earn my salary. Guy, jo, Bore alikuwa jo acheki jo.
Za bore, eh?
Yeah, anakutolea za
Za
Alikuwa na zile mbaya
Bore.
bore, za bore.
mbaya.
Eh.
Yeah, alikuwa anatoa hizo. Kuna gani tena? Nilichekicheki hizo mavitu. Oh, ile kitu ilikuwa funny jo ni nani? Nakhumicha jo, najua alikuwa nani? Alikuwa fired on Thursday. Na Friday jo alikuwa na kuna place alikuwa anafaa kuishia jo.
Alikuwa na launch.
Alikuwa anafaa kuishia Moi Kapsowar Girls Grounds.
Mm.
Alikuwa anafaa kuishia huko.
Oh.
Alikuwa anaenda kuhostiwa na raya inaitwa His Excellency. Najua hamjui raya. Wesley Rotich. Si Wesley.
Mm.
Wesley Rotich.
Whistler. Eh.
His Excellency the Governor Elgeyo Marakwet County. Hizi raya ni bamba sana. We ni Excellency na tukujui. Hii jina Excellency imeanza kumisuse. Unakumbuka kitambo ilikuwa tu ni Moi peke yake.
Mm.
Ilikuwa ni Moi,
Hata ukiwa vice president haukuwa His Excellency, ulikuwa whatever, Mr.
Yeah.
George Saitoti, ilikuwa Professor, yeah.
Mm.
His Excellency ilikuwa reserved for one person.
Yeah.
Ile raya,
Saizi we you guys went to governor place hata hatujaisikia His Excellency.
ile raya yenye nakumbuka nini ilitumia hiyo kitu mpaka wase wako like, hey, do governors have such powers? Ni Alfred Mutua, you guy.
Alikuwa anatumia excellence pia.
He was the first person to conduct swearing in among the first governors time ya kwanza under the whatever after devolution. So yeye ndio alihold. Yeye ndio alihold hiyo ya kwanza jo. Mpaka ni yeye akaeka flag.
Oh.
Nakumbuka sasa kulikuwa na afro.
Ila
Like should they fly flags? Kwa gari?
ilikuwa na zaovyo.
You guy. Ilikuwa presidential.
Ilikuwa na zaovyo.
Swearing in yake ilikuwa presidential jo.
Hizo title.
Alafu
Raia iko na zaovyo you guy. Ili launch maka future wife wa Juliani jo. Yeah.
Oh, ilimlaunch?
Ili launch jo.
Mm.
I want to introduce you to the first lady of Machakos.
Guy.
Yeah. Alafu the first lady akamit the first nigga of Dandora.
Eh.
Akala, oh shit, eh?
Yeah, it's all about Mm.
Unajua hiyo time yenye alikuwa anadu hizo vitu, Juliana alikuwa anatoa ngoma inaitwa na Dara Peje za Bible, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
So ilikuwa ni
Yeah.
ilikuwa ni future.
Mm.
Ilikuwa ni future kiraya. But vile umesema title, Kenyatta pia alikuwa na title yake. Hakuna mtu mwingine ashaichukua, you guy. Hayati. Unajua sijawahi sikia mtu mwingine anaitwa hivyo.
Yeah. Yenyewe
Oh.
You guys, sijawahi sikia mtu mwingine.
you got nani hayati Kibaki hakuna.
Hayati mzee.
Hakunaga hayati Kibaki, hakunaga hayati Moi.
Hata hayati Moi jo. Na walidedi jo, lakini still hawezi chukua ile.
Hawezi chukua hiyo title.
Yeah.
Yeah.
Hiyo title ni ya Kenyatta.
'Cause hiyo time jo ilikuwa siku moja na, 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 Kenyatta amekufa.
Oi, oi.
You get you scoot. You get nga Rapture na vile tulikuwa wazalendo.
Eh.
Like ilikuwa the fact tulikuwa tunaogopa mpaka ukisikia hiyo ngoma una get sad.
Mm. Mm.
Uko, oh, Kenyatta amekufa.
Mm. Oi. Oi. You guy. You guy.
Ilikuwa na, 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 na.
You guy, unajua tulikuwa tunaimba tukiwa St. Bridget's jo. Wallahi jo, ile kitu tulipitishwa tukiwa watoto.
Mm.
Hatutakuja kusamehea Moi.
Mm.
You guy, tulikuwa tunaimba jo. Oi, Oi, tunataka Kenyatta waachiliwe. Na sio Kenyatta ashaachiliwa na akadai.
Asha dedi.
Yeah.
You guys tulikuwa tuna
Mimi sikumbuki words.
Si ni hivyo?
Mimi sikuwa nafikiri, lakini pia ilikuwa zinabonga juu ya Shadedi. Haikuwa inabonga nika Shadedi.
Zi, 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 zi.
Lyrics. Ah.
Hiyo ilikuwa ngoma ya wale watu wa kwanza.
Oh.
Ilikuwa ngoma ya kwanza you guy.
Hey, 'cause hiyo ngoma ilikuwa nini hicho?
Ilikuwa every time inafika time. And then wase wa KBC hawakuwa wanachagua holiday. Ilikuwa inachezwa Madaraka Day, Labor Day, Jamhuri Day, zote.
Alafu nini hapo ndio place KBC wana mess up. Mtu anafaa kucheza hizo shit za KBC original. Kuna shit zile akina hii na hawajaisikia. Meza kwetu niko barabara sasa nataka kuwachezea Baba Moi.
Ako mlangoni.
Raeka hiyo niko like this is what they used to listen before I showed up. Yeah. Okay, we had music before you showed up.
Akidu anatu mimi kwa mlango.
Hatujui.
Ah.
Kwa ile time nilisemea ushida alafu nyinyi mko msema mko naikumbuka.
Tulikuwa live jo, tulikuwa live ile live session yetu ya Friday.
Yeah.
Ika kwa comment section. Watu wanaambia Mof, Mof uko na miaka ngapi?
Yeah, watu walikuwa na Hey, watu walikuwa wameshtuka jo.
Cause hata Mof kujaribu kutafuta raya yenye inajua hiyo ngoma ilikuwa ni ta.
Muungano. Iko, enda YouTube, ni Muungano Kwaya you guy.
Yeah. Oh, hiyo Baba Moi iko mlangoni.
Si ndio hiyo mpaka nini, mpaka kulikuwa na Tawala. Tawala.
Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala.
Tawala Kenya, tawala. Tawala.
Sikia hii, Rais Ruto. Igesa, sasa kitaka kuchoma, wataka million views, release your ngoma. Wacha rais ataka kuwatch.
Kukuhate, nitakuja kuhate.
Is it your kuhate? Kuskip maka ad. Yeah. Yeah. Enyewe saa hizi.
You guy, unajua mi nakumbuka hiyo time ndo nilikuwa naanza ka comedy. You guy, siku ya holiday ulikuwa sia Muungano Kwaya, sasa wanaingia wanapiga hiyo Tawala. And then kuna wengine sijui nini kwaya wanaingia tena bado na ya Moi. And then kuna kwaya nyingine bado wanaingia na ya Mo.
Hadi ya KANU.
Au kinainua tu rungu.
Oh, KANU yajenga nchi.
Yajenga nchi.
Ni KANU, ah. Alafu hiyo time jo mnatoka hiyo mkishaimba yajenga nchi. Mnaingia hivi jo unaona vile place kama sema umeimba Kasarani. Mnaingia pale Thika Road jo. Hakuna baro jo. Yajenga nchi. Those were those days.
Mwanze.
Tukiendelea na hizi ma memes jo. Kuna huyu msee anaitwa nani jo? Charisma jo. Yeah? Charisma jo pia aliamua jo kuenjoy jo Ababu na Mwamba jo. You guys jo ira haikuwa inaexpectiwa Paris jo.
Guys.
Kumbe Paris iko tu hapa Kenya jo. Ni vile haikuwa inajua jo.
Ni lounge you guys. And then unajua unaona hii inaingiana naye mbaya sana because raya zinasema alikuwa mbeba raya zake jo.
Yeah jo.
Kulikuwa na uto tu rumors.
Yeah.
Yeah.
You guy, ila iko charismatic bro.
Ambeba tu mpango tu wa kando.
Yeah jo. Yeah, ama sikia hiyo ya Rapture.
Ni Paris Lounge, eh?
Yeah, vile Raya anasema ati Ababu alikuwa amebeba watu wake. Na ile design ya Jay-Z, niggas in Paris, you guy. But hiyo ni ninja ilienda up imeshangaa. But watu wali have fun sana na hii story. Na kuna kitu moja ile I think Ahmed Nasir ndiye aliuliza hii swali na pia nikauliza Jemo ule msee, nataka kusikia answer yenyu. Kwa nini watu walikuwa wanachukia hii cabinet hivyo? Ahmed Nasir aliuliza, but mimi sikuwa najua. Kwa nini tunachukia hii nini?
Because first of all haikuwa ni professionals. Ilikuwa ni raya za favors, ni politicians. Nacheki. Na si wale politicians wenye ati they were charismatic.
The best of the best.
Charismatic. Si kila msee sahii hata wasee wanaonea nani huruma. Anaitwa nani, Kindiki. Because he was like the silent child in a noisy classroom. Raya kama Moses Kuria. Ni raya ilikuwa ishaambia nani Mureithi ule wa NTV, fuck you.
Yeah.
Kwani, you know, Aisha Jumwa ashaikuwa na ni ule madha akinini akisimama ni zile words ana pour out of her mouth. Huwezi bishana naye. Linturi ni raya imepatikana kwa lojo. So what was professional about them?
On the wrong bed.
Yeah, on the wrong bed you can. So what was professional about them? Duale. Hii si ya mama yako ba.
Yeah.
So ni ilikuwa ni
Pia Raila aliambiwa, pia mwenyewe aliambiwa defense ministry si ya mamako.
yeah. So unapata hii ilikuwa ni a collection of hecklers. Acheki.
Yes. Oh, okay. So Rapture, kwa nini uko unapenda hizi raya?
So yeah.
'Cause wewe?
Ah, si nini ni maarifu you guy. Wase wengi wanasema hawakupatiwa nini hiyo ministry wafanye job. Walipatiwa ni kama shukran. Ni kama Wewe unisaidie and then nikuulize, "Mwafu, sasa mimi ni orezo. Unataka ministry gani?"
Yeah.
Uniambia nataka hiyo ya mining, nataka kuchimba watu hapa nje, you guy. Nikudunge. Juu watu wengi walikuwa wanasema ni kama reward, si kama wera. Unajua hiyo ni wera. Unajua ministry ni job.
Yeah.
So watu wengi walikuwa wanasema ni reward alipatia wale maarifu walimsaidia bila kufikiria raya za kawaida.
Yeah.
Juu ukikumbuka ile time alitoaga Moses Kuria, unajua alitoaga Moses Kuria kwa ile ministry yake ya kwanza ile.
First alikuwa trade, eh?
Eh.
Time alikuwa anaharakisha na wale wasi wa China Square.
Yeah, China Square.
So unaona
Tambua kaa Square.
Na yeah, na hiyo time wacha kwa natafuta hii.
Alikuwa anatafuta do.
Hiyo story siliisha. Kwani wa Chinese walitoka Kenya? Si wako bado. Si unawachachishia hivyo alafu wa Chinese jo waga au panic you guy.
Ah.
Si nishaipatianaga story hapa.
Oh.
Ha?
Mhm.
Nishaipatianaga story ya vile raya fulani ilitupatiaga hii story.
Mm.
Ile ilikuwa inafanyia hizi raya za KRA kazi jo hapa Kenya. So sitataja hii raya to protect the innocent. Napatiana tu details kadhaa, sitasema pale tunajua na hii raya. So hii raya ilikuwa inafanya kazi. Kuna siku imetuita bash kwake jo, tukapata inaishi maisha ya kifahari jo.
Mm.
Ile mpaka ikatuonea huruma jo. Si tumedrop huko na mauber jo, unaona pale kwa parking lot tuna magari ya kifahari jo.
Mm.
Mm.
So ishatuambia jo like, hey, nyoa jo, msinione hivi mfikirie like I'm better than you or anything.
Mm.
Hii story yangu imekuja through two things, corruption na luck. Jo, raya ilikuwa very honest. Unasikia
Mm.
Mm.
hiyo?
Mm.
Mm.
Corruption na luck.
Mm.
Fika tupatia story. Kuna siku imetumwa kwa machinese kuchapa auditing, you guy. Shafika pale jo, chapa chapa auditing, kachapa auditing, kachapa auditing. Kaambia mchinese jo, hapa una owe serikali ya muungano wa Kenya, una owe, ilikuwa how much you owe the government, 600 million shillings.
Mm.
Lakini
Mm.
naweza cheza cheza na books hapa vile nimeona, alafu mulipe 150 million.
Yeah.
Mchinese kusikia hivyo akasema like, ai, nilipe 150 million. Uko true, yeah? Msakaambia, yeah, sawa sawa. Akasema jo, mchinese akamwambia, I'm going to give you 400,000.
Mm.
Hivyo tu, going to give you 400,000. So raya hicho ikafurahi jo. 'Cause raya ilikuwaga ikiwa KRA ilikuwa inapatiwa do mob, ilikuwa inapatiwa do ingine ya kiraya.
Oh.
So vile mbwa 400K ikajua hapa, 'cause ilikuwa inasema ilikuwa inachapa kitu kama 40K per month, eh?
Mm.
So ikajua sasa hapa hiyo ni ka one year salary, si ndio?
Mm. Mm.
Yuga mchinese alipatia inaitwa nini? Briefcase. Sasa nashindwa kwa nini hii briefcase ni 400K, but 400K unajua ukiangalia Kenya si ni 100 100 100, haifai kuwa kwa briefcase.
Mm. Kado.
Briefcase inadu nini? Sasa nashindwa hii briefcase joni ni heavy kiasi, maybe huu mchinese amezimix 100 shillings.
Mm. Ah.
Yugaira ilienda hivi ati nyuma ya gari ikafungua hivi jo, kona ni 400,000, lakini si shilingi, ni dola.
Eh.
Damn.
You guy imagine alitoka kejani asubuhi, yeah?
Mm.
Ukiwa terengenye, mfuko iko terengenye, unarudi jioni na 40 million.
Yeah.
Mm.
Gari natuambia jo ilikuwa inaingia, ilikuwa na kandai kamzee kuzina jo KRA you got ilifika jo pale uko kwa traffic una tetne you guy, unaenda home.
Mm. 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 Mm.
Kila mtu ni
Alafu ule mchinese,
Mm.
mshukiwa you guy. Kila mtu ni mshukiwa.
alafu after kudu hivyo, UK, after kudu hivyo,
Mm.
Eh.
mchinese kabla ione ile kitu iliduiwa pale, kwa nini mchinese aliambia kuna mabeste zangu pia nitakutuma kwao.
Mm.
So unajua yeye alikuwa anajua mimi niko na 1.2 million shillings.
Mm.
You guy, 1.2 million shillings iligeuka ikakuwa $1.2 million. You guy.
Eh.
Hiyo raia inasema hiyo siku ya kwanza wako na 400K chini ya kitanda, ye na wife jo amlali jo. Unalala kidogo alafu wife anaamka anaangalia ni kweli.
Mm.
Mm. Bed of roses.
Alafu mnarudi jo mnalala jo.
Eh, eh.
Mnaamka alafu the next day mko na mboch.
Mm.
Utacha mboch na 400,000.
Eh.
Mm.
You guy.
Wife alicall in sick jo.
Mm.
Mm.
Yeah, 'cause hiyo time ilikuwa zile zetu za two income families.
Mm.
You guy iligeuka into a one income family immediately.
Mm.
Wife aliquit job jo.
Mm.
Wife aliquit?
Yeah.
Mm.
The next briefcase ikakuja na hiyo tatu ikakuja.
Mm.
Sasa ni kuanza kuosha pesa. You guy, kupata pesa ni rahisi, kuosha hiyo kitu ni ngumu.
Mm. Kuosha ndio ngumu, kuosha ndio ngumu.
Yeah, kabla uioshe jo iingize kwa jik tokei.
Mm.
But hiyo raya ilishaiosha.
Eh, eh.
Iliosha hiyo do. But hiyo ndio story ili happen. Wasingine wagalaki jo.
Mm.
Mm.
You guys jo uko hapa jo tagro kinakutandika jo.
Mm.
Raha ilikuwa ina expect 1.2 million shillings ikapata $1.2 million. Like how unfair is life, you guys?
Yeah, true.
Raya.
Mi sinanga hiyo luck.
Yeah, hata mi nashindagwa jo.
Mi sina, you have to sweat.
Yeah. You guy mimi.
You have to toil. You have to.
Si ni wale tutatoyo you guy.
Eh, yeah.
Sisi ni zile raya jo, rapture tunangoga siku zetu.
Mm, mm,
Zile za kunena mnachagua balloon.
mm.
Kanipatie.
Eh,
Unapatiwa kanamba.
Unapata ile
eh.
Ni kale kadogo. Nashindwa hii kubwa.
Mm.
you hata nishai
Raya ilipata kado hivyo.
Eh, mm.
participate. Hata nilikuwa na participate kwa hizi raffle jo.
Mm.
Za church. Sometimes unapata church kuwa na hizo ma whatever pre-wedding na nini. So kulikuwa na zile raffle, alafu kuna mathermos, fagio, sijui nini, kuku. Hata mother alikuwa ananitumia jo.
Mm.
Aliniambia hata sana hata leo shinda sabuni.
Ah, mi nilikuwa nabuy ka sweepstake lakini niliwacha nikienda KBC guy.
Mm.
Nabuy sweepstake alafu nakaa na hiyo namba.
Mm.
Tunangoja namba ya milioni.
You guy unangojaga jo.
You guy, every time si ndio jo.
Oh, ile ni ile ilikuwa ina.
Yeah.
Si ulikuwa na buy? I think ilikuwa ni mbao na 40 bob.
Mm.
And then sasa unakaa na hizo namba zako za siri. The winning numbers you guy zilikuwa zinatangazwa kwa KBC.
Mm.
You guy.
Kifurahisha ile namba zako za siri. You guys, this is the only siri tunajua ni sehemu za siri. Yeah.
You guy, nilikuwa nangojea juu ilikuwa ni every Sunday.
Mm. Mm.
Charity sweepstake millionaire. You guy, nilingoja nikangoja nikangoja.
You guy lakini.
Nakumbuka nilikuwa nimeanza kufanya vioja mahakamani.
Eh,
Nilikuwa hata sikatagi maji.
eh, mm.
Naenda kwa bar. Sasa nimekuja hapa kuona namba ya ushindi leo.
Sasa umecram namba yako.
Eh?
Kwa sababu unajua hutaki, kwa hiyo hizo nini waga ule mtu atapeleka the winning ticket ndiye
Si unajua
Eh, eh.
ameshinda, yeah.
ukiibiwa, raia inaenda inachukua.
Yeah.
So, umekram namba zako alafu umeficha,
Rai kunyonge.
Mm.
ukiwin nasema, mwenye ameshinda leo ako na bahati. Alafu unaenda home. Unaambia wife, unajua namba zangu ni za ushindi lakini singesema huko. You get hiyo time.
Wife anaweza kuamkia asubuhi kwanza msekami vile mood does.
Hayuko jo.
Alafu ndio ile, Rapture, ndio ile, woi!
Eh.
Woi! Bibi ameniacha tu.
Uto tu nini tulikuwa tumejaa tao. Sijui kama bado zinakuaga.
Tu center sahi, tulitwa yellow.
Tu center.
Mm.
Juu kuna time nakumbuka tulikosana na buda fulani. Nilikuwa nimeenda kubuy you guy.
Yeah.
Mm.
And then ashara rua jo.
Mm.
Ashara rua jo.
Mm.
Hiyo alikuwa anaenda kupatia huyo mzae kadunda.
Oh.
Alikuwa anataka kunini. And then akampatia hii ingine. And then sasa alikuwa anataka okote hiyo kwa down anipatie.
Mm.
Huyo buda, hapana, ni nini? Hiyo yenyewe imeanguka ndio yangu, nataka kwa bahati yangu. Nyinyi nawajua sana. Hiyo imeanguka chini, nipatie hiyo, wacha hiyo mchezo wewe madam. Nikaitishwa hiyo ingine, tuka exchange. Juu alikuwa amekata.
Eh, eh.
Sasa anataka kupatia hii raya. Ikadunda juu tulikuwa tuwili, akampatia hii ingine yenye imebaki kwa mkono.
Mm.
Yeah.
Sasa nipatie imeanguka chini.
Hii raha kajua hii ndo iko na bahati yake.
Sasa akaona ni kama anataka kuchukua bahati. Bahati.
Alafu ile waga serious, 'cause baadaye ukishinda hata unatokea kwa press conference uko zile ukishapatiwa pesa unauza imeingia kwa account, sawa, wacha niwapatie hadithi. Sasa hii kadi ilikuwa inafaa kuwa yule mwingine. Akasema ile ya kwanza ile hiyo ndio yake. Nikajua Ian, Yesu wa Israeli.
Eh.
Akiamua ni mimi ni mimi.
Yeah.
So hizi raya tuko tunabonga nani jo. So Bore alichomewa.
Mm.
Nani unaona hapa nani mtamiss jo apart from Kindiki you guy?
Mm. Of course Moses.
Yeah.
Guy itamiss Moses. But Moses anamake a comeback. Ulicheki vile Moses alikuwa anaenjoiwa? Mm. Kuna ile gate kuna ile clip akiwa kwa gate amefungiwa, anasema ni mimi Moses.
Moses kulia.
Ni mimi mheshimiwa, ni mimi Moses, nifungulieni. Sasa mkifungia.
Yeah.
Sio clip ilikuwa inatumika. Sasa mkifungia watu wote jameni nje. Hiyo raya, ability yake ya kuongea nonsense you guy. Na ilikuwa ni nini alikuwa ameperfect. So Of course what he did, you won't miss the incompetence kwa sababu ilienda ika affect ya economy ya nchi.
Yeah.
So of course, yeah, that dude I'll miss kuona tu akipashana na juu unajua ni raia hata iko inaogopa kwenda kujitetea hata ikichoma, you guy.
Mm. Yeah, ilikuwa inaongeaga mbaya kabisa.
Hata ikichoma.
Alikuwa ni mtu anajua kuongea mbaya huyo.
Yeah, Rapture, unaenda kumiss nani?
Ah, you guy hakuna mwenye anaenda kumiss jo, aende tu home wote. You guy waende tu home wote wote you guy.
Si kumiss in a good way.
Wote walikuwa wanachoma kuanzia kina Nakhumicha. Hakuna mtu alikuwa anabamba hapo. Wote walikuwa wanachoma.
Yeah, Nakhumicha alikuwa na za ovyo. Unakumbuka ile time jo alienda pale na nikiamka hivi sijui OCS wa nini asikuwa amefika.
Tunafanya one government approach.
Yeah.
So nikisimama hapa nasimama kwa niaba ya Rais William Ruto.
William Samoei Ruto. Hiyo Samoei haiyachagui. Yeah.
Wasamuei lazima useme.
Yeah, unajua kuna some random William Ruto somewhere in Kericho jo.
County, okay.
So lazima useme hiyo Samoei jo.
Kwanza alikuwa anasema county commandant, county commandant, county commandant.
Yeah. Yeah, county, yeah. Yeah, alitoa hiyo jo.
Nikiamka you guy jo.
Wacha wajipatie shughuli na hizo ma nini ni G2G ama ni gani?
Yeah. But nyie ndio mlinichanua juu ya beef. Ati kulikuwa na beef katika Pasta Ng'ang'a na nani? Kulikuwa na beef katika Pasta Ng'ang'a na Kindiki, yeah?
Ni kama kulikuwa na kabeef fulani. Hiyo time alikuwa anazusha, wanataka kuninyang'anya shamba. So I think ni Kindiki ndio alikuwa ananoma naye.
Oh.
Ndio alikuwa anasema kuna mkubwa anataka hii shamba. Mimi nakuambia Central Bank alikuwa anataja you guy mpaka numbers jo. Mpaka numbers za land. So vile hawa wasi walivutwa job, hiyo raia ilikuwa inahubiri. And then ikaambua wamevutwa. Kaanza, wameenda mpaka Kindiki. You guy ikacheka. Jo, mahubiri ikasimama jo. Hiyo raia ilichekelea Kindiki for like 2 minutes. You guy.
Oh, yeah, kuzina
Kindiki ameenda. Kindiki ameenda. You guy inaanza tena kucheka.
waga inachoma mbaya. Yeah. Ika unajua kuna story lakini tumeskip jo.
So.
Hii guy jo, like, your crush ilibidi release an official statement jo. Ulicheki jo?
Mgani? Nani?
Haukuona Aziad jo?
Aziad. Niliona manze.
Ali release a statement jo, akiji
Niliona.
Timu gani? You guy, timu gani?
distance.
Aziad.
Aziad, Aziad. Niliona amesema please don't do this. Wasi walikuwa wanasema ako kwa hiyo list ya kwenda na Ababu Paris.
Bila sababu.
Manze jo.
Shit. Where the S stands for sex.
Ai, ai, ai.
Eh? Hiyo raya, lakini wasoli enjoy hiyo raya. Kuna picha tuwezi share but wasa wanafaa kuona ni picha msa amestedi. Raya imestedi. Kwa ngodha imestedi alafu ati naambia dem ati hii ilikuwa ni nobody then ababu. Ati wachana news. Bado nakuja. Hiyo ilikuwa funny. Cheki hiyo, eh?
Niliona you guy. You guy imesimama.
Eh, jo.
Ai, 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 ai. Hiyo raia inafaa icheze chini. Watu wamekuwa wakienjoy sana. Watu wamekuwa wakimuenjoy sana sana. Yeye ndio mtu amekapitia kukapitia. Kwa ma CS wengi. Yeye ndiye amekapitia kukapitia.
Aya, alafu jo hiyo raya jo naionea huruma jo, 'cause unajua ilikuwa in the political cold, unajua hivyo. Then ile design ya Bob Marley, coming in from the cold, ikabaki imeletwa na Ruto, coming in, coming in, coming in. Alafu jo saizi jo ameamua kuirudisha back to the cold jo, kwa saizi unajua haizi rudi Budalangi jo.
Hawezi, hawezi.
Yeah, 'cause Budalangi ilikuwa siku za ODM damu jo. So hii raya kabla iende convince watu itakuwa ile wakati wa finance bill ulisema yes, nilikuwa tu waziri lakini itakuwa ni hard sana. Udem alirelease statement. Kitu ilinibamba na statement yake ni ulicheki statement ilikuwa mpaka na emojis, ilikuwa very creative.
Manze.
That was creative. Ulicheki? Alikuwa like ni letter official lakini bado ameseti emojis, ameseti tu sura sura kadhaa. Of course hii raha inajua hizo details.
Ilikuwa fiti. Azziad ni demu wa power manze, ajitoe kwa hiyo raya kabisa. Kama kuna picha kuna hizo raya kwa mtandao, atoe zote kwa mtandao. Hiyo raya inamchomea.
Umetoa amri.
Hiyo raya inamchomea jo. Because tulikuwa naye kwa streets.
Umetenga statement.
Tulikuwa naye kwa street jo. Alikuwa reject finance bill, you guy kiraya. You guy alikuwa kwa streets jo.
Yeah, najua.
Hakuna vile anaweza toka kwa streets mpaka Paris, you guy. Itakuwa ni madharau kwa raia kaa sisi.
Yeah, hatuwezi toka kwa streets mpaka kwa sheets. Okay. Yeah. Okay, so back to Kindiki.
Ai, ai, ai.
Eh?
Kindiki. Nah, I still miss you guy. I didn't feel We didn't, as a nation tukimcheki juu hatuku feel secure, you guy. Sijui kama ni sauti yake. I think that he wasn't commanding enough for that docket.
Yeah.
Juu alikuwa nika raya yenye of course nani wasee wengi wanampraise, anasema ni aje tutasahau hata wenye wanatoka. Hata Moses alisema, "Ya, unajua afadhali mimi nimefutwa, lakini mwenye naonea huruma ni Kindiki." Yeah, so I'm not going to miss him.
Okay. So nasema Kindiki alikuwa anapatia maisha yako Kindiki.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili.
Atigi lugha ya kimombo nyako.
Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.